Hongera sana Lukamba katika mapiano ambazo zinafanya poa Bongo. Siamini katika tatu bora kama Lukamba anaweza kukosa, na naamini Boss ni moja kati ya mapiano ambayo imeenda kimataifa zaidi. Nyingine kama Boss tunaweza kuipokea lini?
As soon as possible. Ngoma ambayo naitoa tena ni ya kuimba sasa sana, ya kuimbisha sana kama Boss. Sababu Boss ni nyimbo ya kuimbisha. Lakini zilizokuja ni nyimbo fulani za kudensi sana nini, kuenjoy, kufanya hivi na hivi. So kuna nyimbo nyingine ya mapenzi inakuja sasa ambayo nyingine pia ni zaidi ya Boss yani. Yeah. I hope itapokelewa vizuri zaidi.
Wakati umeachia Lekile, ni moja kati ya ngoma ambayo mimi nimetokea kuipenda sana, lakini baadhi ya comments za wadau wanadai kwamba Lekile ni ngoma fulani hivi amazing, lakini video ilikuwa surprise kwa sababu watu hawakutegemea kuona vile vitu hivi. Tukianza kwanza kwa upande wa shemeji Shem, ukionaga Lekile ile video ukiwa mwenyewe upati uoga fulani hivi?
Uoga muhimu kwa sababu nafikiri mimi ni mtu pia ambaye huwa ninamkumbusha mume wangu, namwambia sometimes nakaa kama shabiki. Unachokifanya mimi mwenyewe kinanishangaza and kinanipa nguvu. I'm so proud of him kwa kweli.
Kwenye ile idea ya swala la kama mtu anafufuka hivi na nini, ulihusika wewe pia?
Hapana, idea ya video yote ya Lekile ni idea yake mwenyewe. Si unajua ni director mzuri, alafu ni content creator mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo yeye pale alitengeneza kila kitu. Ni director, kazi yake ilikuwa ni kushika kamera na kushoot tu. Yeah.
Lukawi se why ikawa niwe kama nafufuka?
Nilikuwa nimelala usiku. Nilikuwa nimelala usiku nikaota ndoto na ndoto kuna watu wamenizunguka nini, yani wananifikia afu na iperform nini. Nilishtuka usiku, niliwahi kumwambia hadi bebe na rafiki atakuwa amesahau. Nikamwambia bebe, mbona nimelala nimeota kuna kama video naishoot kwenye mazingira fulani. Nikasema hii ni ala. Uoga mimi namwambia siku zote, namwambia uoga, anakwambia Mungu wako na sometimes anaweza akakuletea kitu. Anakuletea ukifanyie kazi, usipokifanyia kazi kinaondoka. Kwa hiyo mimi huwa naaminigi sana hizo spiritual. Kwa hiyo nikasema naishoot kama nilivyoota. Na kweli nilishoot hivyo hivyo.
Okay. Umekuja hapa kuja kumsupport Angela usiku huu. Hatukuwahi kukuona ukiwa na ukaribu na Angela kipindi kile ambacho alikuwa yupo kwenye lebo fulani. Why leo Lukamba katokea hapa?
Angela amekuwa, ameweza kuona fursa iko wapi, anajitegemea sasa hivi, unaelewa eh? Mimi na support watu wengi sana ambao wanajitegemea, na support vijana ambao wanapambana kwa ajili ya kusimama wenyewe kama wenyewe. So mimi popote ambapo kijana yoyote anayepambana, mimi utaniona. Mimi huwezi kuniona sehemu za ovyo ovyo, za kipumbavu pumbavu nini, mimi siwezi. Ukiniona sehemu nimekuja kusupport movement ya watu ambao wanajua kabisa wana akili, wanaweza wakafika mbali zaidi ya. Hamna utofauti wowote, sio kwa sababu nilikuwa Wasafi, yeye kwa labda Konde Gang, labda hivi. No. Yeah.
Mara kwanza kipindi umelaunch Imagix Media, niliona uliwapiga picha wasanii wa Kings Music, ulimpiga Keituga. Alikuja studio pale kipindi kile.
Yeye alikuja na mwanzoni walikuwa wanaogopa, nasikia nilikuwa manager yao ndo alikuwa ananiambia, akasema walimcheki Alikiba kabisa. Kama vipi sitaka tukafanye session kwa Lukamba pale. Akaniambia nendeni nendeni nendeni. So hivi ni hivyo tu, yani hamna tatizo lolote. Yeah.
Kwa poa hata na Kings Music kwa sasa upo tayari kupiga nao kazi.
Yani vizuri sana, sina tatizo na mtu yoyote. Yani sitaki matatizo na msanii yoyote. Anayetaka matatizo na mimi namkaribisha. Asikatai. Anayetaka matatizo na mimi njoo. Niko pale front, nimetulia vizuri. Ukitaka amani amani, ukitaka vita vita. Yani ndio hivyo yani.
Bwana, kuna mdada anaitwa Aunty Lulu, unamjua?
Aunty Lulu namjua yeye.
Meneja yule anasema yeye meneja yako kweli?
Msemaji wangu, msemaji.
Msemaji wako.
Msemaji ya.
Okay, leo nimepiga story naye nikamuuliza why simu haijaita kwa Lukamba kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Akasema hilo jibu nadhani ukimuona Lukamba mwenyewe utamuuliza ataweza kuwa na jambo la kujibu. Vipi Lukamba, umevutiwa waya na Diamond ukapuuza kama alivyotuambia kwenye press conference yake kwamba Wasafi Festival mwaka huu ukipigiwa simu mara moja ukileta longolongo anaachana na wewe. Simu kwako imeita au bado?
Kiukweli mimi simu haijaita. Haijaita na wala bado niombe kitu kimoja.
Show hazilazimishwi, umesikia wazee? Yaani ukiona hawajakupanga ujue hujafika vigezo vyao wanavyovitaka wao. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniona sehemu nyingine ujue kuna sehemu nao pia wameona kuna vigezo vyangu vinavyokizi pale wananitaka. Umeelewa? So kila mtu ana haki ya kuchagua huyu awepo, huyu asiwepo, huyu awepo. Kwa hiyo for me naona ni vitu vya kawaida tu. Yaani vya kawaida kabisa yani.
Lakini katika hizi creativity ambazo zinaonekana kwenye jukwaa la Wasafi Festival, endapo utapata nafasi, unaamini utakili zaidi ya yale ambayo yametendeka sasa hivi?
Najua mnajua kama bosi imeiti na mnajua kama mnajua kama mimi nimeiti. Eh bana, asije akajichanganya mtu. Ndio siku hiyo ndo atajua kabisa huyu mwehu ni kwa nini alikuwa ametulia anatengeneza brandi yake na kuto kukimbilia kimbilia show za ovyo ovyo.
Okay.
Yeah, hivyo.
Kaka, kwa sasa nakuona kila ulipo shemeji yupo. Moyo umetulia, si ndio?
Kiukweli moyo umetulia. Pia nampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anakushauri vitu vingi sana vya maana. So mara nyingi sana huwa anapendaga sometimes anaweza kuwa kama personal assistant wangu ambaye anaweza anashughulikia baadhi ya vitu vyangu nini. Ni mwanamke anauelewa sana.
Shemeji ya kweli hayo?
Yeye ndo kasema.
Pia ni controller, pia ni controller wa kukata maadui zangu.
Yeye kasema.
Nikiona maadui tu nikimwambia yule pale basi ujue shughuli imeisha dakika 4.
Kiona ujioni huku mjua mimi ndo nimekuwa mspoil.
Yani hatutaki ma snitch.
You guys mna share password za simu?
Of course, yeah.
Tunashare simu. So watu wa simu moja.
Kaka, umejiamini?
Bro, mimi sija show zangu za sio za nchi hii. Na play show zangu vizuri nini, nimetulia, sina papara. Kwa najiamini, ligi zangu mimi nazielewa.
Msemaji wako bwana akasema kwamba sasa hivi mwenda zake aliyepita anatuma hadi chawa wamwombee msamaha, lakini pale haiwezekani kwa sababu Lukamba sasa hivi kajipata, yuko mikono salama. Ya kweli hayo?
Mimi siwezi kuongelea hayo na sina time ya kuongelea hiyo vitu. It's time to party, right?
Okay. Labda Lukamba, majuzi tu tumeona kwenye birthday ya Wema maswali yameibuka mengi sana. Wazazi wanauliza, mbona mnaishi tu? Mbona mjaja nyumbani? Vipi? Umeenda nyumbani?